Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri, ndugu zangu Waislamu popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ndugu zangu, huu ni msikiti hupo Mkuranga Mipeko Simbad, wanaingia watu 1,800 kwa swala moja. Ni msikiti mkubwa hajabu kuonekana. Ndugu zangu, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka rahmani, Waislamu wenzetu wanaswali katika hali hii hii. Mifuko ya sumenti tunayo 73, alhamdulillah. Mchanga gari kubwa zile tunazo. Watoto wa madrasa wanasoma hii ni sehemu ya wakina mama na watoto ndo wale pale wapo 85 wanajifunza kitabu cha Allah tabaraka rahman. Ndugu zangu wapenda kheri, ndugu zangu mnaonisikiliza, tunaomba, tumepata mifuko ya sumenti, hakini hatujapata pesa ya fundi kupiga floor plasta ndani na nje, thamani yake shilingi 1,500,000 pamoja sakafu, kwa maana kupiga floor plasta ndani pamoja na nje. Mchanga tumenunua ndugu zetu, alhamdulillah, tunawashukuru wapenda kheri. Mchanga tumepata magari makubwa mawili, alhamdulillah, unaweza ukamaliza kazi yote ya hapa. Mifuko ya sumenti tumepata, tunamshukuru Mungu. Lakini tatizo kubwa ndugu zangu, pesa ya fundi. Hii mifuko ya sumenti ikikaa muda mrefu inakuwa inaganda, ikiganda inakuwa huwezi ukafanya kazi yoyote, inakuwa kama jiwe. Sasa inatulazimu tuiwai. Watoto hawa hapa 85 wanajifunza kitabu cha Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu, huu msikiti ni mkubwa sana. Mchanga magari mawili yote tumepata. Vyoo tumejenga, vyote vimekamilika kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake. Lakini tatizo kubwa ndugu zangu wapenda kheri, tupate 1,500,000 tu tuwapigie ndugu zetu floor na plasta waswali, madirisha na milango baadaye. Lakini hilo ni la umuhimu zaidi, tuinusuru hii mifuko ya Muislamu mwenzetu aliyotoa. Baada ya hapo itaganda, ikiganda tutapata wapi mifuko mingine tena ya kuanza upya? Hemu Waislamu wenzangu, tuwe na hutu, tuwe na ubinadamu. Tunajenga nyumba ya Mungu ndugu zangu. Unatengeneza kaburi lako wewe mwenyewe, unafanya kwa ajili ya Mola wako. Tambua Muislamu mwenzangu, haya unayoyafanya yote utayaacha katika dunia. Nyumba nzuri, gari nzuri, biashara, kila kitu utakiacha, lakini amali yako hii unayofanya hakika kwa Allah tabaraka rahmani hatakulipa tena malipo makubwa. Ndugu zangu wapenda kheri, naomba mnielewe. Ndugu zangu, kila kitu hapa kipo. Kisima hiki hapo tunamshukuru Allah kipo, watu wanapata maji alhamdulillah, mchanga upo, simenti ndio hizo tunahofia zitaganda. Na twendeni mkaone mifuko ya simenti 73 alhamdulillah, inaweza ikatosheleza kazi hii, lakini sio lazima ndugu zangu tupate hiyo 1,500,000 yote. Hata tukipata nusu tumpe fundi aanze kazi, sio haba. Kwa nini tunashindwa kufanya kwa ajili ya Allah? Yaani mifuko iharibike kwa ajili ya pesa ya fundi kweli ndugu zangu? Na sisi Waislamu tunaruhusu mifuko iharibike kwa ajili ya pesa ya fundi. Tunaomba msaada wenu, fanyeni kwa ajili ya Mola wenu. Mifuko ya simenti hii hapo, mifuko 72 hii sabini na ngapi? 73 hii hapo ndugu zangu mnaiona. Fanyeni kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atatulipa. Tunaomba msaada wenu. Shukran, asanteni, Allah walipe. Afwan.